Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Licha ya kuwepo kwa taa za barabarani katika makutano ya barabara ya Biafra mkoani Dar es Salaam, bado wananchi wanaofanya shughuli zao za kiuchumi pembezoni mwa barabara hiyo wameiomba serikali kupitia jeshi la polisi kuweka askari kwenye makutano hayo ili kusaidia kuongoza magari kwa ajili ya kupunguza ajali zitokanazo na baadhi ya madereva kutotii sheria za usalama barabarani. Wakizungumza na EATV, wananchi hao wamesema kuwa katika makutano ya barabara hizo ajali zimekuwa zikitokea kutokana na baadhi ya madereva wa vyombo vya moto hasa bodaboda kutozingatia sheria za usalama barabarani.
Uwepo wa hizi taa kweli zina umuhimu, lakini sasa kuna wakati inapotokea pengine labda taa kwa sababu kuna kipindi huwa zinazingua hizi taa hizi. Umeelewa? Sometimes zinakaa mpaka mwezi taa zinakuwa hazifanyi kazi yani. Umeelewa? Sasa sometimes unakuta ajali kibao zinakuwa zinatokea hapo.
Mataa yanaweza yanakuwaga yafanyi kazi, inatokeaga, lakini sio kila siku. Ila kama sasa hivi tuna na muda hajaleta shida yoyote. Alafu kama kipindi cha katikati kuna haya mataa unajua walikuwa na siku nyingi hawajayapitia.
Mimi kwa ukweli bwana, kwa maoni yangu, kwa mawazo, kwa ushauri, kwa naomba serikali, sawa, ndio taa zipo, ajali zipo, lakini isipokuwa napo hapo inatakiwa tu kidogo tupate angalau msaada hata askari mmoja wawili.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kitongoji cha Ikanamalenga kata ya Ipande halmashauri ya Itigi wilayani Manyoni mkoani Singida wamejitolea kujenga zahanati kwa kujitolea mali na nguvu kazi ili kupata huduma ya afya kutokana na kupata adha ya kutembea umbali mrefu, huku akina mama wajawazito wakijifungua njiani na wengine kupoteza maisha kwa kukosa msaada wa haraka wa kitabibu. Wakizungumza na EATV, wananchi hao wamesema kuwa umbali mrefu ulikuwa changamoto kubwa ambayo imekuwa ikiongeza gharama kutokana na kukosa barabara na mawasiliano ya haraka kufika hospitalini.
Watu wakawa wanajifungulia njiani, wakati wa masika watu wanahangaika, wakati wa mvua gharama kubwa, ukitoka hapa mpaka uende Jilimuli, kutoka Jilimuli unaenda Manyoni, Itigi, Gaspa, hadi kwa gharama kubwa sana.
Kama uchungu ukikuuma, barabara hamna, mtandao hamna, tunahangaika. Watu wanajifungulia njiani, wengine mpaka wanapoteza maisha. Watoto wengine amezidiwa, ana upungufu wa maji.
Nashukuru sana kupata zahanati Kanamalenga. Wanawake tulikuwa tunasumbuka, tunazalia porini, lakini tunamshukuru Mungu aliyetubariki tumejenga hii zahanati.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Kitomondo wilayani Temeke mkoani Dar es Salaam wamesema baada ya barabara ya mtaa huo kujengwa kwa kiwango cha zege, hali imekuwa tofauti kutokana na maji kushuka kwa kasi kutoka mitaa ya juu kupitia Kitomondo na kisha kufurika kwenye nyumba za watu. Wakizungumza na Kurasa, wamesema mvua ikinyesha maji hujaa majumbani mwao, hali ambayo hujaza mchanga na kuziba barabara, hivyo kuleta adha kubwa kwa watumiaji katika mtaa huo.
Ukitizama hii barabara imetengenezwa lakini imeishia pale. Sasa maji yanayotoka kule yanakuwa na kasi sana. Kwa hiyo maji yote yanakuwa yanashuka huko chini. Vile vile pamoja na matuta, lakini tulikuwa naomba mifereji haya maji yaweze kuchukuliwa kama yapelekwe jeshini au hapa tuombe waombe jeshini yaingie, kwa sababu kulikuwa kuna mfereji zamani.
Barabara kabla ya kuwekwa zege hii ilikuwa na michanga kama kawaida. Sasa walipata ufanisi wa kuja kuweka zege kutokana na mazingira yalikuwa mabovu. Kwa mfano nyumba kama hii hapa hii ilikuwa ikija mvua ama inachimba kila kipindi inadondoka. Ni kila ikija mvua inadondoka, wakatuwekea zege, lakini badala ya kutuwekea zege tena badala yake na vitu vinazidi kuharibika kwa sababu maji yote yanayotoka juu yanatiririka chini.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.